Leo nataka nikwambie maamuzi matatu magumu ambayo yatakuokoa katika maisha ya leo ya kisasa. Uamuzi wa kwanza kabisa, kuachana na marafiki wanaokushusha thamani. Hawa ni wale marafiki wanaokucheka badala ya kukuinua, wanaokudharau kimya kimya, wanaoshusha ndoto zako, wanaokufanya ujihisi hautoshi. Kukaa nao mbali sio chuki, ni kujilinda. Yaani ni sawa na kusema najua thamani yangu, lakini siwezi kuendelea kuifata kwa jina la urafiki. Uamuzi wa pili, kukubali kuanzia tena chini kabisa. Unajua katika maisha ya utafutaji, wakati mwingine maisha yanaporomoka kabisa, unapoteza kazi, biashara inakufa, mahusiano yanavunjika. Ni rahisi sana kukata tamaa na kujiuliza, mbona narudi tena kule nilikotoka? Lakini ukweli ni huu: kuanzia chini kunaweza kuwa mwanzo wa mabadiliko yako ya kweli. Huku chini unajifunza unyenyekevu, uvumilivu na mbinu mpya ambazo usingeweza kuzijua ulivyokuwa huko juu. Ni kama mbegu inaanza ardhini, gizani, kabla haijachanua juu kuwa nuru. Na uamuzi wa tatu na wa mwisho, kukaa kimya unapojua ungeweza kusema mengi. Watu wengi wanapokosewa au kuonewa, hisia ya kwanza kabisa huwa ni kutaka kujieleza, kujitetea au kupigania nafasi yako. Lakini wakati mwingine kimya ni nguvu.